Sasa na haya mambo matano ukimfanyia mume wako mwema lazima akupende zaidi, sawa eh? Ukimfanyia mwanaume ambaye anajua thamani ya mwanamke lazima atakuheshimu, atakupenda, atakuona malkia, hatakuacha katika hii dunia. Jambo la kwanza, mheshimu mume wako na umtii, sawa eh? Kubali kumilikiwa na mume wako. Anapokuambia jistiri, jihifadhi, fanya ibada mke wangu, msikilize. Anapokuamrisha mambo ya kheri, yafuate. Mke wangu, sitaki utoke nyumbani kwangu, usitoke. Sitaki rafiki yako fulani aje kwangu, asije. Sawa? Fanya jambo fulani, unafanya. Usifanye jambo fulani, usifanye, maadamu hakuamrishi mambo ya kumuasi Allah. Sawa? Alafu jambo la pili, kuwa fundi jikoni. Mpikie chakula kizuri mume wako, jifunze mapishi mbalimbali, aenjoy kupitia mkono wako. Alafu jambo la tatu, mpe yote kitandani. Sawa? Kuwa fundi katika kitanda chako. Usijali una hasira au hauna hasira, usimnyime unyumba mume wako. Unajua mwanamke, nyote mnatambua, ambaye anamnyima unyumba mume wake analaaniwa na malaika mpaka kuna pambazuka. Sawa? Alafu jambo la nne, kuwa na ulimi mzuri. Kuwa ni mwanamke ambaye ana staha ya ulimi. Sio mume wako kauzungumza neno moja, we tayari usharopoka maneno 1000, atakuchukia. Alafu jambo la tano, kuwa na shukrani. Sawa? Kidogo kikubwa ambacho anakuletea mume wako, wewe mshukuru. Usimlinganishe na wanaume wengine waliomzidi riziki ukampa stresi, hatukupenda. Sawa? Kwa hiyo mfanyie mwenzako mambo haya kwa ajili ya Allah. Ukifanya kwa ajili ya Allah, kwanza atakupenda, lakini pia utapata utamu wa imani. Mtume anasema la tajidu mra'atun halawata al-imani hatta tuaddi haqqa zawjiha, hapati mwanamke yoyote yule utamu wa imani mpaka atekeleze haki za mume wake. Sawa?